Si. Allez, si. Waoneshe. Allez, nyota. Allez, ta. Allez, tuendelee. Ile. Jose. MC, waoneshe. Moja. Ale nyota. Ale simbaluketu. Anyota. Ale simbaluketu. Anyota. Nyota. Pigina mwana. Akata. Nyota. Simbaluketu. Anyota. Aleta msikili hala.
Yeah. Naomba kila mmoja anyanyue kinywaji anachokunywa. Maana uongozi wa sasa umetupa discipline. Naomba nani? Ngoja. Ngoja, kuna watu wamepewa discipline hapa. Naomba kuna mtu anakunywa maji ya kunywa. Mzee, hamna kubadilisha. Umekuwa unakunywa maji kwa muda mrefu, unaagiza tu. Sijambo mambo. Niko kwenye kipindi. Tuko live hapa. Yaani tuko live tena unaweza kumambo ya madeni. Brother, unakunywa maji unapenda ama uko vizuri wewe? Namba umeisoma. Mimi nimekuona, lete maji. Lete maji tena unataka kuoga? Unaagiza maji yote ukanywe bahari. Lete maji. Ukiona mtu discipline, maji ni uhai. Ndio umejua sasa hivi eh? Yaani sasa hivi ndio umeelewa maji ni uhai. Leo mzee alikuwa anakuwa na discipline sana. Unajua hata magari sasa hivi fits zimeongezeka bwana. Unasikia baby, nilikuwa naomba unipe ile paso yako ile naendesha mwenyewe. Hapo unajua imetokea automatically. Jembe ni jembe, vyuma vimekaza. Unajua vyuma vimekaza mpaka kwa Mwana FA. Unajua Mwana FA kuna ule wimbo wake ule mmoja ule, unajua alikuwa anaenda vizuri sana. Sasa kushuka ilikuwa rahisi kupanda tena. Si nipandie hapa hapa ama nizunguke. Hapa nikikaa nitaichafua. Ngoja nizunguke hivi. Sasa Mwana FA unajua ile unalijua unanisikia. Bana ile ngoma ile Mwana FA mimi nilikuwa nimejaribu kufuatilia mashairi ya Mwana FA, unanijua unanisikia. Unasikia na make money mchana, na make money usiku, na make money, una make money anytime. Sasa ukaingia uongozi. Wimbo wake wa sasa hivi. Ina TV ndani, wewe ina TV gani hiyo? Chogo ama flat screen? Si kuonga kunaleta mkosi. Uongozi wa sasa umekunyoosha bwana Mwana FA. Sasa watu wanatulia nyumbani. Sasa hivi unajua hata Christmas hii wamama walikuwa very sensible. Unanunuliwa kiatu kinabana. Mama anakulazimishia, mwanangu kiatu kimekupenda. Unaambia mama kiatu kidogo hichi mbona kinanibana? Unaambiwa tutakupaka mafuta. Hivi ushawahi zile unapakwa mafuta, afu mamako anakuambia kesho ndio Christmas leo. Unaambiwa zunguka sebuleni kufanya mazoezi mwanangu. Zunguka zunguka. Unajua ndio muda unavaa hata chachacha. Chachacha imeshika na chachacha usiombe utembee nayo saa 8 mchana maeneo ya Mwenge. Unaweza ukasikia harufu ya mshikaki kumbe inatokea miguuni. Ni very serious. Uongozi umetunyosha vizuri bwana sasa hivi. Unajua hata ambao wamekaa hapo, ndugu zetu wa Jembe ni Jembe na wengineo. Unajua sasa hivi hata kile kiburi cha zamani. Unajua kuna watu ilikuwa anaenda anazungusha raundi. Unaushauzungusha raundi hapo unaambiwa mpe huyo bwana Bushoke, mpe maua. Mpe bwana Bele. Yaani uko comfortable. Sio maana nielewe, uko comfortable. Ila uongozi wa sasa, unaangalia mpira na soda yako moja. Mpira mpaka unaisha. Sasa shughuli huaga ipo kwenye kuagiza. Wale walikuwa na mbwembwe wale. Unakuja sasa hivi bei zenyewe zinakunyoosha vizuri. Maana bei ikitajwa na mfuko ulionao vitu viwili tofauti. Unakuta mtu anakuja kwa mbwembwe, Bwana Barnaba. Mtu anakuja kwa mbwembwe unasikia naomba Hennessy. How much Hennessy? How much Hennessy? Anaambiwa FTC ni eh? Pombe unajua sio nzuri. Ndio umejua sasa hivi. Sasa pombe zile nzuri. Anyway, Malta. Ukiniambia malt. Unaambiwa malt ni shilingi 7,000. 7,000? Ila malt zina kisukari. Sasa hivi ndio wafanya nafuatilia mambo. Zina kisukari sana anyway. Sasa anyway, Coke. Can I have Coke?
Like Coke, serious Coke. Unaambiwa Coke 2500. Coke. Give me Coke. Coke, not cocaine. Coke, Coke. Unaambiwa Coke. Hiyo 2500. Unaangalia anyway, anything, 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 naomba maji. Can I have water? Serious water? Unaambiwa ni 1500, eh? 1500 mnafanya biashara hapa, eh? Wewe kwa nini usifanye wewe? 1500 serious kweli? 1500 mimi kwani galoni moja shilingi ngapi? Sasa kwa galoni inaingilia hapo. Mtu anaweza anaishia naomba nani? Naomba basi barafu, naomba barafu glasi moja. Sasa hivi wazee wamekaa vizuri. Watu tumenyoosha, tumekaa sawa sawa. You know last time nilikuwa nipo home na nimefurahi sana kuweza kuwepo nyumbani, na kesho nitatoa top 10 kesho asubuhi very early in the morning kwenye 360 on Saturday.
Mimi siwezi pokea hata kibanda changu, nije kuchukua hata kama ni milioni 2.
Nataka kuelezea zile top 10 ya mambo ambayo yametunyoosha of course ama yametukia kwa mwaka huu tofauti tofauti, tuweze kuangalia na nini.
Sasa unajua nimeshindwa kumuelewa. Sasa nikamwambia tu ndugu yangu,
Kwa kesho asubuhi ukiamka, hebu naomba uweze kusikiliza vizuri, lakini mostly siwezi kusahau nilivyonyooshwa na mama yangu mzazi in a very serious way.
mali yangu nimekupa ina maana kama wewe hela nyingi
Na nimesema asubuhi, nimeelezea wazi asubuhi. Unajua mama yangu mimi most of the time hapa ananiangalia akiwa sasa Dodoma na ndugu zake wagogo wengine. Unajua ile hali ya kulala.
Sasa kwani nikamwambia wewe bwana, unataka kwenda kukopa mwenyewe.
Unajua hali ya kulala, mtoto kulala. Unajua inaandaliwa. Yaani unaweza ukakuta katoto kama kale kalichukua kanaongea katoto cha Bwana Seba kale.
Kukopa mwenyewe lakini kukopa mwenyewe utakuwa mimi sina imani. Sasa kwa nini utumie mali yangu?
Unaulizwa ukiwa kanasinzia hivi, katoto vitoto vya nani hivi vya shule zetu nzuri nzuri.
Ndio upumbavu.
Mama anamuuliza, "Do you want to sleep now?" Mtoto mwenyewe ana uchaguzi. "No mommy, I want to watch Scooby-Doo." Mtoto mwenyewe. Na mama anaheshimu. Okay, now you want? Okay, Scooby-Doo, okay. Chillax, chillax, chillax. Mpaka mwenyewe sasa, "Mommy, I want to sleep." Anachukuliwa anapelekwa sehemu ya kulala. Sasa sisi, haki ya Mungu, mimi nasinzia niko sebuleni. Hivi unajua unasinzia, una yumba ya kwanza, una yumba ya pili. Mama yako mzazi, sio shetani. Mama yako mzazi anakumendea ameshika kikombe cha maji. Mama yako mzazi ana kikombe cha maji, au anakusubiri ukishainuka hivi. Unasikia pwa. Hivi unajua ile unachanganyikiwa, unaona kama mmenyakuliwa kwanza. Unatoka unaangalia sura hivi mara mbili mara tatu. Unasikia neno haya kalale. Hata sijui kwa nini nilikuwa nikianza kuelekea chumbani kwangu najikuta naanza kutoka nje. Inaambia sasa unatoka nje utasikia unavutwa. Nimekwambia huku. Sasa unajua chumba cha mtoto it have to be very welcoming. Chumba cha mtoto kinatakiwa kina picha za kina Ben 10, Spider-Man. Na hivyo you know every easy way. Hata kama mtoto kujua amesoma shule gani muulize, "Do you know Spider-Man?" Akisema yes and I know Batman and also Cinderella. Unajua shule anayosoma. Ukiona mtoto unamuuliza, do you know Spider-Man? No, I know Madenge, Kipepe, Kipanya, Bimkora. Unajua kabisa huyo Bunju Magengeni Primary School Community Development Center. Kwa rasi nani si? Yaani unajua kabisa mtoto Gentele. Eh? Sasa chumba have to be very welcoming. Mimi unakuta mdogo wangu amebeba, yaani kabisa unaona mdoli, lakini ni mdoli ila mdoli wa fisi. Hapa na ji unaambia mdogo wangu huyo nini? Huyu mwanangu mtoto wako fisi umekuwa ngolongolo. Eh? Lakini chumba cha mtoto it have to be very welcoming. Spider-Man pale, Batman pale, hata mtoto anasomewa storybook. Now the hen is running. Mpaka anasema no mommy, I think I want to sleep. Anapotelea hapo. Hata unashangaa mtoto anaamka anasema mami, nimeota nipo kwenye mawingu, you know, like seriously. Sasa mimi chumba changu. Yaani unajua kwanza chumba chenyewe naingia, unakutana chumba vimejazana vitu hujui ni chumba ama ni store. Chumba humo humo ndani kuna majembe, kuna madumu ya maji yamejazwa. Hata hawajui kama maji yatakatika ama hayatakatika, ila yamejaa tu. Madumu masita sita na mengine yako juu. Kuna nguo chafu zipo ndani, masufuria. Hivi kweli wewe utashindwa kuota unakimbizwa humo? Alafu eneo unalolala hapa mbele yako inaonekana picha ya marehemu bibi yako. Hivi nani anayeweka picha za marehemu sebuleni? Hapo picha imeandikwa X. Unajua ndio hapa hata mtoto anakuambia mama nimeona picha ya X. Ipi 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 ya bibi? Ah, okay. Nikajua pilau, like seriously? Picha ya X. Picha ya bibi mtoto hata ujitingishe huko. Unashangaa mama yuko sebuleni. Hivi hujalala tu anakuja kusimamia. Azifu swala la kulala ni unahesabu I want to sleep 1 2 3 T. Unasikia lala sasa hivi. Lala bado ninacheka, lala.
Unafumba macho. Fumba macho. Mama chichikio chingichi. Nasema fumba macho, usingizi utakukuta. Kwani lazima muende pamoja. Fumba macho. Mtoto aishafumba macho hivi, fumba macho. Unaanza kupepesa hivi macho, unasikia nakuona. Unafikia ndo kawa Shilawadu, nakuona. Mwanangu unakula tu buyu usingizini. Fumba macho nasema. Wategeza hujalala wewe, hujalala unijui. Lazima taa. Ni lazima taa. Akaona taa uogope, unasikia mwanangu hujalala. Dudu hilo dudu linakuja dudu. Wewe utashindwa kuota unakimbizwa kweli? Jamani tukutaneni kesho asubuhi kwenye 360 on Saturday. MC
Makofi kwa MC Pilipili tafadhali. Pilipili number 1. Hongera sana MC Pilipili.